Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sheikh Sululu, wewe ni katika watu wa peponi insha Allah taala. Nani aliyekwambia hayo maneno? Fungua kitabu I'anatu Talibin, juzuu ya 3 ukurasa 608. Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi anakwambia man hayya liajli maulidi nabiyyi ta'aman wa jamaa ikhwanan wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman limaulidi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam hasharahu Allah ta'ala minan nabiyyin. Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi, mnamjua Imamu Al-Ma'ruf Al-Karkhi ni nani? Twende katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Al-Imam Dhahabi rahimahullah. Al-Imam Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, anamsifu Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 9 ukurasa 344. Swali Mtume anasema la yazalu li ahli almadina ala khairi ma baqiya fihi ma'rufu al-Karkhi. Anasema watu wa Madina hawajawacha kuwa ni watu wana kheri maadamu wapo na mtu anaitwa al-Imamu al-Ma'rufu al-Karkhi. Anayesema maneno haya ni al-Imamu Dhahabi. Sasa mtu huyu wa kheri ambaye Madina yote imekuwa kheri kwa ajili yake, ndiye anakwambia Sheikh Sululu leo, anakwambia yoyote mwenye kuandaa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
akawa ni mwenye kukusanya mandugu Waislamu kama tulivyokusanyika hapa leo Shamsia Kirumba kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa auqada sirajan, na akatuashia mataa na nuru. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa ta'attara wa tajammala, na akatufanyia mazuri, kila namna ya mazuri, ta'dhiman limaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kutukuza maulidi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Al-Ma'ruf Al-Karkhi anakwambia hasharaka Allahu ma'a nabiyina insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na atakufufua pamoja na mitume insha Allah taala.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Turudi kwa wote waliohudhuria, na wao wako wapi? Mliohudhuria ndugu zangu nyote mtakuwa katika Jannatul Firdaus insha Allah taala. Nani anayesema maneno haya? Ni Al-Imam Al-Junayd Al-Baghdadi rahimahullah. Al-Imam Al-Junayd Al-Baghdadi ni nani huyu? Twende kwa Al-Imam Ibn Taymiyyah atueleze man huwa Al-Imam Al-Junayd. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah fi kitabihi Majmu' al-Fatawa mujalladi wa 5 ukurasa 321. Sorry Mtume. Qala wal-Junaidi, na Imamu al-Junaidi wa amthalihi, na mfano wake, min a'immati al-huda, ni katika wale maulama walioongoka. Imamu Ibn Taymiyyah anakwambia wewe al-Imamu al-Junaidi aliye katika wale maulama walioogoka ndio mawali wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Ibn Taymiyyah anakwambia wa man khalafahu, na atakayekwenda kinyume na Imamu Junaidi fa huwa min ahli bid'ah, huyo ni mtu wa bid'a huyo. Sasa al-Imamu Junaidi anakwambia nini mliohudhuria? Man hadhara maulida an-nabii sallallahu alaihi wasallam, aliyehudhuria katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa adhama qadrahu, na akakitukuza cheo cha nani?
Allahu alayhi wasallam,
Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Junayd anakwambia fakad faza bil imani, huyo ndiye alifaulu katika imani. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kumbe sote tuliohudhuria hapa ni waja wenye imani. Maadamu tuna imani, Lazima tutakuwa janna na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mliohudhuria hapa leo, ni jambo kubwa lililofanyika hapa. Tumekuja kutoka sehemu tofauti kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotuletea, nao ni neema ya kutuletea Mtume Muhammad. Hakuna neema ndugu zangu, hakuna neema yoyote kubwa kushinda neema ya kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anatuambia Mtume ni neema kubwa? Tunarudi katika Al-Qur'an Al-Karim, Suratu Ali Imran aya 164. Swali ni Mtume. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, Mwenyezi Mungu amewafanyia zema waumini. Allah ametufanyia mambo mazuri, mambo mema. Jambo gani Mwenyezi Mungu aliyotufanyia? Idh ba'atha fihim rasula, wakati alipotuletea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, bwana Mtume alikuja vipi? Alizaliwa, kazaliwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kuzaliwa kwake bwana Mtume ndio neema kubwa tuliyopata sisi Waislamu. Hii ndio neema kubwa sana. Hakuna neema kubwa kama neema ya kumpata bwana Mtume Muhammad. Ndio wa kwanza waliokusanyika kwa ajili ya kuishukuru neema ya kumpata Mtume ni maswahaba, si watu wa mwanzo, ni maswahaba. Maswahaba ndio wa kwanza waliosherehekea maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu cha Imamu Ibn Taymiyyah, Iqtidau Sirati Almustaqima, ukurasa 303. Anasema nini shekhe huyu jamani? Asema anna al-ansara, maansari ni nani? Ni masahaba wa Mtume Muhammad, wale waliomnusuru bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maansari hawa walifanya jambo gani? Imam Ibn Taymiyyah anasema kabla kudumi nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kabla bwana Mtume hajaja Madina, maansari walikashura, waliitana shura, wakasema jamaa, neema ya Mtume Muhammad ni kubwa, kumpata bwana Mtume ndio neema kubwa. Hebu tutakuweni siku tukusanyikane, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea huyu nani? Mtume Muhammad. Watu gani hao? Maswahaba, tena maansari waliobashiriwa pepo na Mtume. Wanakaa wanakusanyikana, wanasema jamaa, tupangeni siku, haiwezekani mtu mtukufu kama huyu tuliyempata, lazima tukusanyikane. Wakakaa shura masahaba. Walipokaa shura wakatoa rai, mmoja akasema basi tukusanyikane siku ya Jumamosi. Wakasema siku ya Jumamosi ni siku ya Mayahudi, hatuwezi kusanyikana Jumamosi. Wakasema Jumapili, wengine wakasema Jumapili, wakasema haiwezekani, ni siku ya Manaswara. Wakasema basi tukusanyikane siku ya Ijumaa, yaumul aruba. Siku gani? Ya Ijumaa. Walikusanyika katika nyumba ya Saad bin Zurara. Masahaba waliitana maanswari wote, jamaa, leo tunamfurahikia Mtume, tunafurahika kwa ujio wa nani? Wa Mtume Muhammad, katika nyumba ya sahaba Saad ibn Zurara. Fadhabahat shatu, wakachinja mbuzi. Masahaba wanachinja mbuzi kwa ajili ya kufurahia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka ya Mtume, mbuzi mmoja fakafatuhum, wakatosheleza watu wote, wakala mbuzi mmoja.
Sallu ala nabi.
Kumbe kukusanyika pamoja kwa ajili ya kutaja utukufu wa Bwana Mtume, hatujaanza sie jamani, walianza nani? Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio anaulizwa al-Imamu Ibn Hajar. Imamu Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithia ukurasa 267 anaulizwa, ma hukmu al-ijtimai li ajli maulidi nabii, hii hukumu ya watu kukusanyika waitane, kina kusoma kutoka Kenya, kina Sheikh Fadhil kutoka Burundi, Ibn Hajar, al-ijtimau liajli maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam sunna. Hey, kukusanyika kwa ajili ya maulidi ya mtume ni nini? Sunna. Ni sunna. Sasa imamu mkubwa mcha Mungu Ibn Hajar al-Asqalani na Ibn Hajar al-Haytami wanatuambia kukusanyika watu ni sunna. Wewe elimu ya robo kilo sema ni bid'a. Inna lillahi. Sayyidina wa habibuna Sayyid Muhammad al-Bid alikuwa na msemo akisema, ikiwa mwenye kusema na wazimu, mwenye kusikia kuona nini? Wana akili. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani anakuambia maulidi ni sunna, wewe unataka ni bid'a. Kukusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana. Maswahaba ndio wa kwanza waliokusanyika, tena walikusanyika wakayasifu maulidi. Kinaitwa Zadul Maad cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ukurasa 708. Anasema nini Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema wa kwanza kuyasifu maulidi ya Mtume tena mbele ya maswahaba si chini ya maswahaba 80,000. Maswahaba wajazana wanasikia maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Anayesifu ni nani? Ni ami yake Mtume Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib ndiyo wa kwanza amwambia Bwana Mtume, nipe ruhusa bwana, nataka nikusifu mimi, siwezi kukaa hivi hivi ya Rasulullah. Bwana Mtume amwambia fanya sifu, la yufdhidu Allahu faka, Mwenyezi Mungu hataharibu kinywa chako, wewe utakuwa mzuri siku zote. Kumbe anaisifu maulidi ya Mtume anakuwa ni mtu gani? Mzuri. Unakuwa ni mtu mzuri mwenye kupendeza. Lazima uwe ni mtu wa kupendeza kwa sababu uko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib ambi yake Mtume anasema nini? Wa anta lamma ulidta ya Rasulullah, na wewe bwana Mtume ulipozaliwa. Maulidi ya nani hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia bwana Mtume Muhammad ulipozaliwa, asharakatil ardhu, ulimwengu ulizaga nuru ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama leo Mwanza inavyotoa nuru, tizama watu wanaokuwa na furaha, kumbe ni nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya anaambia bwana Mtume mbele yake, mbele ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wa anta lamma ulidta asharakatil ardhu, bwana Mtume wewe ulipozaliwa ulimwengu uling'ara kwa nuru yako bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hassan ibn Thabit, na yeye naye maulidi yake huyu aliyasifu maulidi ya Mtume akiwa na huzuni wakati wa msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe masahaba walikuwa wana maulidi yao bwana. Hassan ibn Thabit, soma kitabu As-Siyaru li Ibn Hisham juzuu ya 4 ukurasa 215. Swali ni Mtume. Al-Imam Ibn Hisham, mwanachuoni mkubwa wa Saira, anasema Hassan ibn Thabit, bwana Mtume amekufa, yualia, anatokwa na mashairi, asema wa masjidun falmuhishatun lifaqdihi khalaun lahu fihi maqamun wa maq'adu. Al-Imam Sayyidina Hassan ibn Thabit anasifu bwana Mtume, anaambia ya Rasulullah, msikiti utakumisi ya Rasulullah, msikiti utakumisi ya Rasulullah, watu watakumisi ya Rasulullah. Diyarun wa sur'atun wa maulidun, na tutayamisi maulidi yako bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza haya, machozi yanamtoka. Bwana Mtume, tutayamisi maulidi yako. Kumbe walikuwa wakisoma maulidi na nani? Mtume ishakufa. Sio Mtume. Ndugu zangu, haya mambo yana asili, haya mambo yana asili, mambo haya ni mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Wetu waliotuwekea mambo kama haya ni mambo makubwa sana. Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Jazari, mwanachuoni wa karne ya 7, ana kitabu chake cha Maulidi special, anamtungia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakiita Arfu Taarifi bil Maulidi Sharif. Allahu akbar! Mwanachuoni mkubwa, bingwa al-Hafidh, mwanachuoni mkubwa karne ya 7 huko, aeleza masala ya maulidi ya nani, asema nini? Ukurasa 23 asema kana ahlu Makka, walikuwa watu wa Makka. Watu wa Makka walikuwa wanafanya nini? Yakharujuna ila makani wiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, wanatoka kwenda ile sehemu aliyozaliwa nani? Kumbe maulidi yalikuwa Maka bwana, Mwashaka Kirumba, yalikuwa wapi? Tena masahaba, watu wema waliotangulia, salafu na saleh, atuambia wanatoka kila mwaka, yakhrujuna fi kulli am, wanatoka kila nini, kila mwaka, ila makani wiladati nabii, kwenda katika sehemu waliozaliwa nani? Wanatoka watu wa Maka mji mzima kwenda kwenye sehemu waliozaliwa Bwana Mtume. Wayahtafiluna, wanasherehekea maulidi ya nani? Bwana Mtume, ihtifalan kabiran. Tena asema wanasherehekea hafla kubwa mno, wanasherehekea hafla kubwa mno. Imamu Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir, ndugu zangu, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi wa 13 ukurasa 120. Salieni Mtume. Anasema nini Ibn Kathir? Asema watu wema wa zamani waliomcha Mungu walikuwa wakiyafanya maulidi. Tena waliokuwa wakiyafanya maulidi watu wa zamani walikuwa ni watu wenye elimu, kana aliman adilan, walikuwa ni watu wenye elimu, watu wachaji Mungu, watu wenye akili. Kumbe wanaofanya maulidi ni watu wenye nini?
Akili.
Swaleni Mtume. Wanaosoma maulidi ni watu wenye akili, watu wenye elimu, watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibn Kathir asema sio kwa walikuwa wakichinja mbuzi moja mbili bwana. Watu wenye akili, watu wakubwa wa zamani, Sheikh Sululu, walikuwa wakichinja mbuzi wangapi? Walikuwa kanu yadhbahuna khamsatu alafi ghanam, wakichinja mbuzi 5,000. Swaleni Mtume. Wanachinja mbuzi kwa ajili ya Mtume. Jamani, Mtume hana israfu bwana, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad. Fanya utakavyofanya, lakini huwezi kulipa utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Haya ni machache sana. Ndio Muhammad ibn Najib al-Muti' mukammil al-majmu' ya al-Imam an-Nawawi. Al-Imam Muhammad ibn Najib al-Muti' alikuja kuikamilisha kitabu cha al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi ana kitabu chake anakiita Majmu' Sharh al-Muhadhab. Majmu' Sharh, alipokufa ilikuwa bado hajakamilisha. Mwanafunzi wake Muhammad ibn Najib al-Muti' akaja akakikamilisha. Jamaa, si mchezo bwana. Unakuja kukamilisha kitabu cha shekhe lako al-Imam an-Nawawi. Asema nini huyu? Asema as-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daima, masahaba walikuwa wakisoma maulidi siku zote. Maulidi ya Kirumba mwaka mpaka mwaka, siku zote masahaba wakisoma maulidi. As-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim, walikuwa wanasoma maulidi siku zote masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir atuambia walikuwa watu wema waliopita, watu wema waliopita. Imam Ibn Kathir karne ya 7 na 6 atueleza habari za huko za karne ya nyuma.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.